Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti video safi, na hapa ni anazungumza na mashabiki zake kwamba tarehe 7 mwezi wa 12 Disemba 2024 atakuwa na jambo lake pale Leaders Club kwenye bata la Disemba. So Zuchu anawaambia mashabiki zake kwamba atakuwepo, so anaomba wakutane pale ili waweze kufanya mambo. Sasa hapa watu wengi wamefocus sana kwenye uzuri wa Zuchu na maoni ya watu kiukweli yamezidi kuwa mengi, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee. Huyu hapa anasema kwamba kuna kitu nimegundua, Zuchu uko na nyota kali sana, lazima upigwe vita. Naomba kitu kimoja kuwa kwamba naomba kitu kimoja tu, kuwa mvumilivu. Si watu wanakupiga vita, ni shetani anatumia watu ili waharibu kile kitu kiko ndani yako. Mungu akupe uvumilivu na kuwa makini sana na unayemwamini. Anasema kwamba usimwamini mtu bila kumchunguza. Adui hana rangi Zuchu. So hapa yeye ametoa ushauri kwa Zuchu kwamba bwana awe makini kwa sababu anayempiga vita sio binadamu bali ni shetani ambaye anatumia watu kutaka kuchukua au kukitoa kile kitu ambacho kiko kwa Zuchu. Yakasema pia kwamba mikono minene inaashiria utakuja kunenepa sana Zuchu, kama alivyo mamako mzazi. So huyu hapa anasema Zuchu bwana, of course Zuchu asipofanya mazoezi design kama mwili fulani hivi unajikubali anakuwa mnene. Huyu akasema kwamba Zuchu naomba nitumie 100,000 nadaiwa kodi ya nyumba. Yakasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba imbia Mungu wewe, Yesu anakuja. Kwa sababu kwamba hiyo wale wale noma kweli, I love you Zuchu for this. Kwa sababu kwamba nampenda huyu dada jamani, Mungu tu ndo anajua. Kwa sababu kwamba skin is skinning naturally. Kwa sababu kwamba cutie mashallah. Yakasema kwamba my Zuchu. Au yakasema kwamba sawa mdogo wake Simba. Kwa sababu kwamba what about Mwanza. Kwa sababu kwamba Disemba ila hizi swaga wa bongo tutaziacha lini? Yakasema kwamba eti Disemba. Yakasema kwamba imefika kwa matajiri. Sasa Zuhura nakupenda sana. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema narudia tena, usimwamini mtu bila kumchunguza. Manake huyu aliandika ujumbe mrefu kweli kweli. Kwa sababu kwamba ngoma ya kwanza piga antena sasa. Anasema show itabamba. Kwa sababu kwamba kwa Tanzania hii hamna msanii wa kike wa kumzidi Zuchu kwa kila kitu, kumtoa Jide. Kwa sababu kwamba Allah akuzidishie kila la heri inshallah, Zuchu akulinde na husida za wanadamu, akuzidishie riziki, amen. Kwa sababu kwamba Disemba ipi tena jamani? Kwa sababu kwamba sawa mke wa tajiri tutakuja. Wasiozungumza kizungu sio hawajaambiwa kitu. Yakasema kwamba haya leo nimejiposti maana mlitamani sana kunijua, njooni mnione. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba zimefika hizo lakini hujui Kiingereza Zuchu. Yakasema kwamba nikajua Dar es Salaam nyimbo ya Mario. Huyu akaja akasema pia kwamba unitagi kwenye hiyo party ili iwe zaidi ya kwamba ili iwe zawadi ya birthday yangu please, ajili hiyo hiyo siku ya tarehe 8 ndo natimiza mwaka. Akasema kwamba kila nikikumbuka kuwa sukari haikuvuka Marekani nacheka mno. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba najua Diamond hakuoi, mimi niko hapa nataka nikuoe. Huyu akaja akasema kwamba atakuoa wewe kama mkawakula. Kwa sababu kwamba sawa cute Zoo, ila unajua kuwa wewe ni mrembo sana. Wacha nikwambie tu. Anasema kwamba wewe ni mrembo sana, alafu rangi yako ni OG. Mashallah, anasema tabaraka Allah. So unaweza kuona watu ambao wamerenga kwenye kumsifia. Watu wanasema Zuchu ni mzuri, mrembo, kila kitu kiko mahala pake. So yeah, huyu akasema kwamba kwani ni bure jamani, mimi na mimi nije huko.
Huyu akaja akasema pia kwamba ni kazuri walai, kaweka emoji za love. Kwa saa kwamba lakini hata wewe pia ni mzuri vile vile. Yakasema kwamba oh jamani asante. Kwa saa kwamba kawekeza kwenye ngozi, mchawi ngozi tu hapo. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu kinachomfanya avutie zaidi ni kwa sababu amewekeza kwenye ngozi. Amewekeza kwenye ngozi yake, yani kufanya ngozi yake iwe safi, ng'are na nini na vitu kama hivyo. So huyu hapa anasema mchawi ni ngozi tu hapo. Huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu wangu, akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba futa limekolea masharo. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba sawa tajiri. Huyu ni Montana Momo. Kwa sababu kwamba wanaume tunaogopa sana wanawake wembamba. Wanakuwaga wana kauli mbovu. Sijui kwa sababu moyo uko karibu na ngozi. Kwa emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba jichanganye ila wabongo. Huyu akasema kwamba ongea haraka haraka nataka nilale bwana. Kwa sababu kwamba mrembo wetu we can't wait for you mama. Zimebaki siku 19 tu albamu ya Zuchu iweze kutoka. Anasema I can't wait. Albamu ikufikishe mbali inshallah. Anasema unastahili, unajitahidi sana. Kwa sababu kwamba unajua tena isee mama la mama Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu una vipaja vizuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba sofa kama aliyokalia Zuchu ipo kwetu, anasema pure leather. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu chu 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 chu. Kwa sababu kwamba my one and only the best female artist I admire the most. Huyu akaja akasema pia kwamba we are waiting for you hiyo tarehe 7 mwezi wa 12. Anasema sura na kifua rangi tofauti kabisa. So huyu hapa anasema eti sura na kifua ni rangi tofauti kabisa. Kwa sababu kwamba vipi Diamond atakuwepo Zuchu ili nije kuwaone wote mkiperform nyimbo yenu mpya.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.